Baada ya mtangazaji maarufu wa siku nyingi wa idhaa ya Kiswahili ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC Charles Hillary amewaga rasmi wasikilizaji wa idhaa hiyo baada ya kufanya kazi kwa muda wa miaka 10. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya shirika hilo la BBC zinasema Hillary anakwenda kujiunga na kituo cha television cha Azam. Mhariri wa BBC Africa Solomon Mugera aliwataarifu wafanyakazi wenzake juu ya kuondoka kwa Hillary ambaye ni maarufu kwa jina la Mzee wa Macharanga.
Nakumbuka enzi hizo ilikuwa ni Radio 1 Stereo. Kipindi cha Macharanga Time alibamba, alishika kweli. Alikuja na style ambayo watu wengi hawakuitegemea.
Ndio.
Wanke wakati ule ilikuwa ni tu ni mama nzawise, mama nzawise, nane nane nzawise.
Nzawise.
Sasa yeye akaja na Macharanga Time, na Macharanga alikuja mpaka tukapata sketi ambazo zikapigwa AKA Charanga. Unazikumbuka zile?
Nakumbuka.
Maana inakuwa sketi refu ya Charles.
Hebu tupe historia fupi sana ya Charles.
Chile kama hivyo unavyosema ni kwamba mwaka 90 kwanza tukumbuke alianza hapa hapa nyumbani akiwa RTD enzi hizo Radio Tanzania Dar es Salaam. Akafanya kazi kwa miaka kama mitatu pale. Kisha akaondoka zake akaenda pia akafanya kazi Radio 1. Wakati wa Radio 1 ndio inaanza mwaka 94 vile, basi ndio ilikuwa ni Charles Hillary sauti yake na marehemu pia
Ndio.
Uncle Julius Nyaisanga, Uncle J.
Julian Nyaisanga, nilijua unazungumzia marehemu John Ngayoma.
Unaona ndo wakawa wote lakini John Ngayoma, wote marehemu, lakini ndio watu walioanzisha pale Radio 1.
Ngayoma ndiye.
Na kipindi hicho nikukumbushe ni kwamba sisi pia tulikuwa ni watu ambao tunawasikiliza wakina Charles Hillary, Uncle J, tunajifanya na sisi yani tunataka kuimitate wakati tuko shule bado.
Tujaribu kuimitate kidogo. Ndio.
Na unaona wale kama ma role models. Unajua siku hizi kidogo wao wasiwasi Mablambo unamuona huyo hapa. Lakini kipindi kile zaidi ulikuwa unasikiza kwenye redio, kwa sauti ile inakuvutia.
Ndio.
Akafanya mpaka 2006 Radio 1, then akaondoka. Pia alishafanya kazi Deutsche Welle mwaka 93, alafu 2006 ndio akakutana na Tido
DW Ujerumani. Tido ndo akaenda kumchukua Ujerumani na
kuwa Ujerumani. Bwana kijana, twenzetu hivi BBC, tufanye mambo, tunaanzisha matangazo ya mpira kwa Kiswahili.
twende Uingereza.
Sasa hivi anarudi.
Ndio, anasema Hillary ni mtangazaji mahiri na huwavutia mamilioni ya wasikilizaji barani Afrika, hivyo kujizolea umaarufu mkubwa sana. Naibu mtendaji mkuu wa Azam TV Tido Mhando alisema jana kuwa Hillary anatarajia kujiunga na kituo hicho na kueleza furaha yake ya kufanya kazi tena na mtangazaji huyo mchangamfu. Anasema nilimchukua Charles mwaka 2006 kutoka Ujerumani wakati akiwa ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya ilo shirika la utangazaji huko Uingereza BBC, na sasa Charles anakuja tena kuungana naye kama mkurugenzi. Tayari mtangazaji mwingine wa BBC Baruan Muhuza naye ameshajiunga na kituo hiki cha Azam TV na tulikuwa naye siku ile tukifanya naye.
Yeah.